Wa mashindano haya ya Smartgin Challenge 2023 ni jamaa wangu bwana, umetoboa.
Ni mashindano ya Smartgin Challenge mwaka 2023 yanayoandaliwa na kampuni ya Euromax yamekamilika usiku wa tarehe 10 Disemba mwaka 2023 katika ukumbi wa Uhuru Park, ambapo washiriki sita walitinga katika hatua ya fainali hizo na hatimaye Alex Kyler akaibuka mshindi wa mashindano hayo na kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1,500,000. Haikuwa rahisi kwa majaji kupata mshindi, raundi tatu za moto ziliwapasua kichwa, na huu ni uwezo wa baadhi ya washiriki waliopanda katika jukwaa la Smartgin Challenge mwaka 2023.
Ex wangu ni bara, ex wangu amechaka, ukimwona kama mchawi. Ex wangu ni bara, ex wangu amechaka, ukimwona kama mchawi. Ex wangu ni bara, ex wangu amechaka, ukimwona kama mchawi. Umuskurae, kumpasia Geti naingia, akifungua geti naingia, na wala sikupeshi naingia, sina akili ya kushitaidia, hapo hapo nimeshikilia. Pigania nani kama mama? Hakuna, yeah, hakuna, yeah, hakuna, walai nakupenda sana wewe, hakuna, yeah, hakuna, yeah, hakuna, poleni musio na mama we. Oh, nani kama mama we? Yeah. Oh.
Ndio wangu mi, hakuna cha mwingine, mwingine sisimikii. Baby wangu mi, mwingine wani, naomba niamini mimi nimeshatupa chini.
Alilosema atalifanya, nimemwamini kwa watu wengi. Oh, Baba amesema ndio, hey, yeah. Nani akatae? Ameamua, ameamua.
Wanangu ni wanyonge, nyonga. Yeah. Pata kodi, soma kitabu, beba maarifa. God Tanzanite inatema dini la taifa. Nashusha wenye song wenye loko bila takaifa kila baini wani nyundo sipime niko kwa taifa. Namba kama alfa kikusa na kwa cheka mtusi wange basata kipuma na talifuata.
Hawa ndo finalisti wetu, na sheria ya mashindano haya ilikuwa inahitaji watu watano, lakini nafikiri kilichotokea tulitolea ufafanuzi hapa na wamekuwa sita, na kama tulivyosema kila mshiriki atazawadiwa. Zawadi kubwa ni kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu kama mashindano yanavyosema. Lakini kwa sababu hao wote wameonyesha best performance usiku wa leo, kila mshiriki atapata zawadi.
Mshiriki aliyeshika nafasi ya tatu, kwanza amefanya performance kubwa, lakini pia yupo hapa. Mshiriki aliyeshika nafasi ya tatu yuko upande wangu wa kulia, Leonard Voice. Fanya kazi kubwa, na of course kibunda hiki hapa, pesa taslim, hatuna mbambamba, anakabidhiwa kama kuna picha kuna nini. Kibunda hiki hapa bana, congratulations mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki, ukafika sana mbali. Mshiriki ambaye ameshika nafasi ya nne kati ya washiriki sita ambao tumeweza kuwa nao leo katika finali, ambaye yupo nyuma yangu anaitwa Rani Vest katika nafasi ya nne. Atoke
Mmoja wao ni mshindi wa sita katika mashindano haya ya Smartgin 2023. Ni huku au ni huku? Ni huku au ni huku? Bana, nafasi ya sita ameichukua ndugu yangu anaitwa Double MC. Jamani, nitakayemshika ndo amenyakua kitita. Nitakayemshika ndo amenyakua kitita, na anayefuata atakuwa ni mshindi wa pili. Na mshindi wetu wa kwanza wa mashindano haya ya Smartgin Challenge 2023 ni jamaa wangu bwana, umetoboa.
Juma Mo ni mratibu wa mashindano ya Smartgin Challenge Songea, pamoja na kuwashukuru wadau mbalimbali waliojitokeza katika fainali hizo. Anasema ilikuwa ngumu sana kupata mshindi, kwani washiriki wengi walijitokeza katika msimu huu, huku akiongeza kuwa huu ni msimu wa tatu wa mashindano hayo mkoani Ruvuma na yamezidi kuboreshwa. Hata hivyo, mwaka 2024 kampuni ya Euromax inayoandaa mashindano hayo itakuja na jambo jingine kubwa kwa jamii ya Wanasongea. Wakizungumza na Toka Zamani TV, mshindi wa kwanza Alex amesema ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kushinda mashindano yoyote ambayo yeye ameshiriki na hatimaye amefanikiwa kushinda mashindano haya ya Smartgin Challenge mwaka 2023, na kiasi cha pesa alichopata katika mashindano hayo shilingi 1,500,000 kitasaidia katika maisha yake, huku akitoa wito kwa washiriki wenzake walioshindwa mashindano hayo kutokata tamaa. Kwa upande wake, mshindi wa pili wa mashindano hayo anasema safari ya Smartgin Challenge mwaka 2023 ilikuwa ngumu na amejifunza mengi, huku akiongeza kuwa haikuwa rahisi kwa mshiriki wa kike, kwani alikuwa ni mshiriki wa kike pekee, huku washiriki wengi wakiwa ni wa kiume, na pesa alizopata katika mashindano hayo atazitumia kuongeza mtaji wa biashara yake na kuwapa shukrani familia yake kwa kumsapoti. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, kwa karibu zaidi na sisi tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana huko. Facebook ni Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.